I'm all the way up. Hey, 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 hey. Unatamba sana mdogo wangu.
Anko wangu. Ya, lengo lilikuwa ni kuwa kama Osman Bey. Ila nafika pa stage naambiwa kama Mr. Manguruwe. Ah, usifanye hivyo. Utamkwaza Fred Vunjabei, namjua. Ah, kweli. Ah. Jamani. Ni zako kweli? Kama ni zako niongeze. Ya Baba Levo, mnatoka wapi wala watu? Nguruwe zinalipa kiasi hichi. Kwa kuanza, unatakiwa uwe na shilingi ngapi? Uanze na vinguruwe viwili vitoto tu vitakuwa huko huko. Nguruwe 70,000. Ah, safi. Ngoja niweke kwanza hizi hela. Wasafi, tunapotunzwa kamera onesheni mashabiki nyumbani wanatusumbua. Nende. Zamani mchawi alikuwa ni mtu, ila sasa hivi uchawi ni kitu chochote kinachokosekana. Yaani kwa mfano pale Simba wana kila kitu, mchawi striker. Na mimi nahisi mchawi ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kuwa kwenye eneo ambalo lina ulinzi kuliko watu wote. Kwa sababu juzi mtaani kwetu kuna mchawi ameenda kuanga usiku mzima, anarudi asubuhi kaibiwa kila kitu ndani. Yaani yule mchawi alikuta hamna chochote. Ameingia hivi ndani kwanza akashusha pumzi. Huu uchawi sasa. Na yule mchawi akatoka akaenda polisi kukata labii. Wanamuuliza wakati unaibiwa ulikuwa wapi? Akasema kwenye shughuli zangu za kila siku. Wakampa labii bana. Bahati nzuri nyumba aloanga alienda kuanga siku ya pili ndio nyumba alokuta vitu vyake. Kwa hiyo badala ya kuanga akaanza kushika wezi. Wanamuuliza umeingiaje hapa? Anasema ngoja kwanza, hii TV imefikaje hapa? Wanamwambia tuambie umeingiaje hapa? Ah, hii sofa anazijua. Na wala kwenda kuloga, wakute unaenda kuwaloga. Hakuna wachawi wanapitia changamoto kama wanaoenda kuanga Sinza. Unajua ile nyumba wanakaa saba, anaenda kuwaloga wote. Unaingia hivi hawapo. Unafanya tafiti zako za kichawi, unagundua kwa kitambaa cheupe. Unatamani kwenda kitambaa cheupe ila mchawi hela. Na ukiwa mchawi lazima uwe na timing. Yaani ujue huu muda naenda kuloga, wamelala au wanafanya mapenzi. Kwa sababu kama wamelala ni sawa, ila kama wanafanya mapenzi ni shida. Sababu watu wakifanya mapenzi wanakuwa uchi. Na wewe ukija kuanga unakuwa uchi. Kwa hiyo watu watatu mnakuwa uchi. Watu watatu mkishakuwa uchi sio uchawi tena. Wanaita sijui si ni nini mimi sijui. Kwa hiyo lazima ujue watu wanafanya mapenzi au wamelala. Mimi binafsi sifagilii sana mapenzi. Sababu mimi naona mapenzi ni kama siasa. Tutasaidiana. Vitu ambavyo vipo kwenye siasa ndio hivyo vipo kwenye mapenzi. Kwa hiyo tutasaidiana. Kwenye siasa kuna uongo na kwenye mapenzi kuna uongo. Kwenye siasa kuna kuhonga na kwenye mapenzi kuna kuonga ya safi. Kwenye siasa kuna unyonyaji na kwenye mapenzi if you don't get it, forget about it. Watu wanahisi eti biashara ya utumwa imeisha. Jamani, biashara ya utumwa inaendelea. Shida ni moja tu, watumwa wamebadilika. Wale watumwa wa zamani tofauti na watumwa wa sasa. Watumwa wa zamani walikuwa wanauzwa, ila sasa hivi wanajiuza wenyewe. Na zamani soko lilikuwa Bagamoyo kama sikosei. Sasa hivi liko Sinza tu hapo. Kwa hiyo kuliko kuwa mchawi, mimi nikaamua kuwa msanii. Wasanii wengi wanapenda skendo, ila hamna skendo mbaya ambayo wasanii hawaipendi kama kuambiwa mwana hajakaza. Hii ni skendo ya ajabu. Ukikaa kimya Ni umekubali hujakaza, ila ukijitetea ndio hujakaza kweli. Sababu watu wanaamini Watanzania mwanaume aliyekaza hajitetei. Unasema basi mimi siongei, wataniongelea watu. Bro, wanaokutetea wana pointi ndogo sana. Sema, mbona yuko fresh? Mbona na watoto? Bro, Watanzania wanajua watu kibao ambao hawajakaza na wana watoto. Kwa inabaki pale pale. Na shida ya hii skendo huwa inazuia mpaka mafanikio yako. Yaani ukishapata hii skendo, kama ulipanga kununua Range usinunue kwanza. Eti wiki moja amesema bwana hajakaza, alafu mwezi ujao eti thank you God, umepost Range Rover Sport. Watu siliwaambia hajakaza, amenuaje Range? Hata kama una safari inabidi usitishe. Eti skendo papo hajakaza, alafu baada ya siku tatu eti uko vacation Dubai. Watu kamfuata. Na ujinga wa Dubai, Dubai hata kama umekaza, yani kuna namna unaonekana hujakaza, kwa sababu ukifika pale unasema Al Habib, welcome to Dubai. Watu tayari. Yes. Huyu anaelewa vizuri kuhusu kukaza eh? Ya, kwa hiyo kuliko kuwa na skendo ni bora ufanye biashara. Ukifanya biashara unatakiwa uibrand. Uweke yale mabango. Ila mimi kinachoniwazisha yale mabango yanaungua sana. Unakuta bango umeandika vizuri, kesho yake taa moja haiwaki, maandishi yanasomeka nusu. Unaandika vizuri duka lako, vunja bei kwa mataa yanawaka. Kesho yake je imeungua. Watu wanapita imevuna bei. Vuna bei kivipi? Anapigiwa simu vunja bei, anasema ikitoka China tunamuita fundi arekebishe. Kabla hajarudi inaungua inabaki una bei. Ni kama Mwenge tu pale waliweka kituo safi, wakaandika mataa yanayowaka kituo cha mabasi. Kesho yake wanapita, kidali la vunja bei. Sio zako najua. Ukimaliza toa zako. Kidali, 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 kidali. Ila ukipewa hela kuna namna unaonekana hujakaza. Mimi naelewa sana wadada. Kadri mwanaume anapokupa hela mimi kumwona huyu kaka ni handsome sana jamani. Vunja bei. Mimi nimekaza. Kama mna uasherati wowote ni nyie. Inabaki una bei. Na wafanyabiashara wengi wanasapotiwa na serikali. Makofi kwa serikali jamani. Ya makofi kwa rais wetu. Ninachoshukuru Tanzania haijawahi kutokea rais akiwa madarakani mke wake akapata mimba. Bro, mimba nazijua. Mimba zina tabia zimkubali baba au zimkatae. Zikimkubali haina shida, ila zikimkataa ndio shida yenyewe. Rais kamaliza mizunguko yake, mimba haitaki arudi Ikulu. Na sio mimba tu, mimba ina tabia mpaka ya kuchukia watu wako wa karibu. Unakuta mke wa rais anamwambia rais, baby, hakuna kitu kinaniboa kama tai ya Mwigulu Nchemba. Sasa ni bora waishie kwenye mimba kuliko wakizaa akapata kale katoto kachanga. Kakakua kakaenda shule. Vitoto havina siri. Katoto ka rais kameenda shule, kanaanza kujiongelesha. Baba jana kaongea na rais wa Marekani, kamwambia mtumie milioni 3. Watu wakaambia wewe. Na kanajidai kamesahau. Baadaye kanakuja tena, baba jana kanunua gari jipya, Patisha kauza mlima gani? Watu wewe. Vitoto havina ujinga. Unakuta tu ni bora mimba ichukie watu. Unakuta mimba imechukia miundombinu. Rais anarudi Ikulu anaambiwa, baby, ile flyover ya Ubungo, yani ndio maana kichana.
Yaani hamna kitu na shida kwamba ikulu za Tanzania zote support mimba. Sababu mimba haipendi harufu. Shida ya ikulu ya Dar ipo karibu na soko la samaki. Premium sembe. Msifanye hivi jamani. Nyinyi mnatoa wapi hela? Kaka ni najitahidi hapa, kuna namna mwanaume wangu huko Marekani. Kama warudishe hela za watu. Ulinzi wangu ni mdogo sana. Hapo zishike Mr. Manguruwe mwenyewe. Nakujua. Ila Manguruwe sikia, akizaliwa katoto naingia. Kumbe katikati kuna tano tano zitoe zinachafua hilo kitu. Sasa hivi upumzike, usitoe tena. Kama unanipa unipe ya mwisho. Manguruwe. Sasa hivi usiinuke. Ukinitunza sasa hivi nitachukua tu kwa unalazimisha. Kamera muoneshe kule nyuma. Jamani, naitwa Saidi aka Manguruwe Jeyala. Ndio baadaye unidai na bouncer. Hadi nimesahau tulikuwa tunaongelea nini?